Matokeo ya uchunguzi kuhusu madai mazito ya ufisadi katika kaunti hiyo. Hii ni kufuatia madai yaliyotolewa na naibu gavana Fred Kirui kuhusu malipo hewa ya zaidi ya shilingi milioni 80 yaliyotekelezwa na serikali ya kaunti ya Kericho. Hebu sasa tuungane mbashara na mwandishi wetu Collins Kiplagat ambaye yuko kwenye majengo ya bunge la Kericho atujuze mengi zaidi. Collins.
Naam, shukran sana. Kwa sasa niko katika kaunti ya Kericho, haswa katika mji wa Kericho, ambayo leo ikiwa ni siku ya Jumanne, ni siku ambayo wakazi katika kaunti hii ya Kericho wamekuwa wakiongojea sana, kwani siku ya leo matokeo ya uchunguzi uliofanywa na kamati maalum katika bunge la kaunti ya Kericho kuhusiana na madai ya ufisadi, kwani ni leo ndio itaweza kutangazwa rasmi na kamati hiyo. Na hii tu ni baada ya mfichuzi siri ambaye ni naibu gavana Daktari Fred Kirui kuweza kuita wanahabari na kusema kwamba hapa katika kaunti ya Kericho kuna madai ya ufisadi ambao unaendelea, yaani kuna visa vingi vya ufisadi ambao umeweza kuendelea katika kaunti hii, ndiposa akaweza kuandikia barua bunge ya kaunti ya Kericho, na wiki jana tu waliweza kuitengeneza kamati maalum kuweza kufanya uchunguzi, na hivi siku ya leo uchunguzi huo sasa matokeo wanaitarajia siku ya leo. Ni swala ambalo limeweza kuibua hisia miongoni mwa wakazi hapa katika kaunti ya Kericho, wengi wakikashifu vitendo vya ufisadi ambavyo viliweza kutajwa na mfichuzi siri ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Kericho. Hayo tu ndi baadhi ya yale ambayo kinaendelea hapa katika kaunti ya Kericho, na tunazidi kuifuatilia kuweze kujua ni yapi yatatokezea hapo baadaye, lakini kwa sasa tunaarifiwa kwamba baadhi ya mawakilishi wameweza kufika katika eneo hili ili kuweza kuanza mchakato huo. Kutoka eneo hili sina la ziada. Mimi ni Kiplagat Collins, kwako studio.